Tunaendelea pale tulipoishia kwamba mizigo imekuwa freighted. Yes, kwamba imechukuliwa kwa pamoja, imepelekwa, imesafirishwa, na tulisema tunatumia usafiri wa ndege, lakini pia unaweza kutumia usafiri wa gari pia. Yani tuseme kwamba mzigo umechukuliwa kutoka hapa makao makuu, alafu yule driver wetu akaandika taarifa na cost za kuchukua mzigo kutoka hapa kupeleka mpaka magari yanapopaki. Yes, na pale mzigo utakapochukuliwa na magari yetu umeanza kuwa freighted, inamaanisha uko kwenye destination kuelekea point B ama sehemu ambayo mteja wako amerequest mzigo wake upelekwe. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa, queue ya destination tayari mizigo imekuwa freighted. Sasa kitakachofanyika, mzigo itakapofika, yule agent wa kule mzigo unapoenda itabidi aandike taarifa anapoenda kuchukua kupeleka kwa agent. Sasa anaandika taarifa kwamba mzigo umechukuliwa ukiwa kwenye condition gani, umekuwa offloaded siku gani, yani umeshushwa siku gani, na gharama alizozitumia sasa kutoka kwenye point yake pale kwa agent kwa kufuata huo mzigo ni shilingi ngapi, na payment method iliyotumika ni kiasi gani. Yes, akishajaza hapo tuna save. Kwa hiyo tunakuwa tunajua kwamba okay, gharama zilizotumika kufuata mzigo kutoka kwa agent mpaka hapo mzigo ulipofikishwa ni kiasi fulani. Yes, kama mnavyoona hapo, tukienda kwenye sehemu ya queue destination utaona kabisa kwamba mzigo huu umeshachukuliwa. Yes. Hapo pia tutajaza kwamba mzigo umechukuliwa kwenye condition gani, umekuwa offloaded siku gani na ni kiasi gani ametumia kwenda kuufata huo mzigo kupeleka kwa agent ili uende ukapelekwa ukawa delivered sasa kwa mteja wetu. Kwa hiyo kama hapo unavyoona kwamba mizigo yote imeshakuwa delivered. Yes, mzigo imekuwa delivered kama unavyoona hapo. Yeah. Sasa sehemu hii ya queue delivery pia anaenda kujaza agent, amepeleka huu mzigo sasa kutoka pale kwa agent mpaka kwa mteja kwa shilingi ngapi, yani gharama zilizotumika kupeleka huu mzigo ni kiasi gani na akaunti iliyotumika pia, na hapo pia utasave. Kwa hiyo inaonyesha hapo kwamba hii mizigo yote imekuwa delivered, na tutafanya hivyo hivyo kwa hii mizigo mingine yote. Tutaweka hapo delivery cost, tutaweka payment method, tutasave kwa mizigo yote yote yote. Kwa hiyo ukirudi huko kwenye hii category ya courier delivery, utakuwa unaweza kuona ni mzigo gani uko delivered, ni mzigo gani bado hauko delivered, unaona? Na hata unaweza ukapiga simu kuuliza kwa nini hichi kitu hakija delivered. Mtu anayejaza hapa ni agent wa kule ambaye na yeye atapewa reference number yake ambayo anaweza kaingia kwenye huu mfumo na kuwa anajaza hizi taarifa ili wewe unaye operate huko ofisini huwa unapata taarifa kwamba mzigo umefika wapi, mzigo umeshachukuliwa, mzigo umeshafanya nini. Kwa hiyo unakuwa unaweza kuona kupitia system, kwa sababu system inaruhusu maongezi, ina communicate, yes, na wafanyakazi wako ama staff, na kila mtu atajaza kwa muda wake kulingana na mlivyokubaliana, na wewe huku utakuwa unapata taarifa. Sasa mizigo ikisha kuwa delivered, unamwandikia invoice mteja wako sasa, kama unavyoona hapo. Na mteja mmoja anaweza akawa ndani ya mwezi mmoja amesafirisha parcel hata zaidi ya mbili. Kwa hiyo invoice inatolewa kwa mteja mmoja, jumla ya gharama zote zilizotumika na invoice yake unampatia. Kwa mteja mmoja anapata invoice moja inayojumlisha shughuli zote alizofanya. Kama unavyoona hapo kwenye mfumo kuna Emma Logistic Ema Logistic, Ema Logistic. Huyu ni client mmoja ana mizigo mitatu, kwa hiyo tunamwandalia invoice yake moja itakayo include gharama za usafirishaji ya hii mizigo yote. Unaona? Kwa kama unavyoona hapo tayari mzigo uko invoiced. Tukifungua hapo utaona kama mizigo invoice yetu ndio hii hapo imeshatengenezwa. Kwa ule mzigo ile taarifa kutoka Kagera kwenda Dodoma, Kagera Dodoma, Arusha to Dar es Salaam, ina cost zote na kila kitu kimeonyeshwa. Na pia hapa kwenye invoice kuna option pia. Unaona? Kuna option pia. Ukija kwenye delivery package tumeona pale tumeshatoa ile miwili mitatu kutoka kwenye kampuni moja. Tunajaribu kutoa na hii hapa. Not so necessary, lakini hiyo yote ni kukuonyesha kwamba unaweza ukatoa mizigo, I mean ukaandika invoice moja kwa mizigo yote ambayo mteja wako mmoja ame request. So yeah, kama unavyoona hapo, tukirudi kwenye invoice yetu sasa, tunavyotoa tunatoa kulingana na kiwango cha pesa ambacho mteja amelipa. Kwa hiyo kwenye invoice hapo kama unavyoona, tukifungua tukisema paid invoice inamaanisha either imeshalipiwa ama imelipiwa nusu, maana inakupa hiyo option. Unaona eh? Kwa hiyo kama ameshalipa mteja, tukija hapo kwenye payment tutaandika kiwango cha pesa. Sisi tunamdai mteja 41,000, lakini tuseme ametupa 21,000. Tutaiandika, tuiache, tutaiandika, ila siku akija kumalizia ndo tutabadilisha status kwamba mzigo wote, I mean, umeshalipiwa. Kwa hiyo hii inakusaidia wewe kujua ni mteja gani amelipa na kama amelipa amelipa kiwango gani, na kama amelipa hicho kiwango, unaona kama hapa inatuonyesha status iko partially paid, amelipa 20,000 tu wakati sisi tunamdai 41,000. Okay. Kwa hiyo akija kulipa tena ama akija kumalizia malipo, unaona tutakuja hapa tutaongeza kiwango cha pesa na tutaandika ni tarehe gani. Kwa hiyo kila shughuli inayofanyika, kila amount ya pesa inayoingia, inayotoka, tunakuwa na uwezo wa kutrack na kurecord ili mwisho wa siku tujue kama kuna shida, shida ilikuwa wapi. Kama kuna sehemu pesa imekuwa zaidi, tunajua ni sehemu gani. Unaona mfumo huu unakupa maelezo haya yote. Yes. Tukiachana kwenye huu upande wa invoice pia, let's go kwenye kipengele kingine, kipindi cha Courier Management Report, ambako hapa utapata ripoti ya shughuli zote, na hapa una set kulingana na kama unavyoona hapo date inakuonyesha shughuli zilizofanyika, lakini pia unaweza ukacheck taarifa ama management report ya mzigo mmoja mmoja. Kuna sehemu ya kusearch. Kwa kama hapa unaona status yote iko delivered. Ukirudi hapa kwenye Courier Management Report ukakuta mmoja sijui freighted, unajua kabisa hapa kuna shida somewhere, na unaweza ukali attend hilo swala. Na pia kwenye Courier Cost Report unaweza ukapata report za shughuli zote zilizokuwa zinafanyika. Unaona kama hapo unaona kwamba taarifa hii hapo, customer huyu hapo, ulikuwa picked, ukawa freighted kwa kiasi hichi, commission ni kiasi hichi, delivery iliyotumika, total hiyo hapo, invoice hiyo hapo, na unajua kama umepata profit ama loss. Sehemu zenye negative inamaanisha umepata loss. Sehemu ambazo hazina negative hiyo inamaanisha ni faida yako, kwamba kutokana na taarifa zote hizi, baada ya mteja kulipa umetengeneza faida ama hasara. Hii yote inaonekana kwenye Courier Cost Report. Unaona? Yes. Na pia kuna sehemu ya bank statement, utaona shughuli zote ambazo zimefanyika, malipo yote ambayo yamefanyika. Tuseme kwa petty cash, kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, tunaona kiasi fulani kilikuwa withdrawn, kiasi fulani kilikuwa drawn, kama unavyoona hapo kwamba kwenye delivery cost tulilipa, kwenye delivery cost tulifanya hivi, kwenye nini nini. Unajua kila kiwango cha pesa kilichotoka kimetoka kwa sababu gani, na kila pesa iliyowekwa imeweka kutoka wapi. Unavyoona eh? Yes, nadhani mfumo hapo umeelezea na umeweza kuonyesha Vizuri tu. Kwa hiyo kama unavyoona mfumo uko very user friendly, mtu yoyote anaweza akautumia, na wewe kama manager, kama mtu ambaye unaingiza taarifa zote, operational manager, unaweza kutrack kila kitu, kwa sababu huu mfumo una affect automatically mpaka accountings. Sawa, moja kwa moja unakuwa umefanya accounting zako, na hapo tunaweza tuka search shughuli zilizofanyika kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani hapo kwenye accounting tukajua. Unaona, yes, inaenda inatengeneza trial balance, kila kitu unachohitaji huu mfumo unaweza kukuonyesha. Kwa hiyo kama hapo unaona trial balance, petty cash ni kiasi gani kimetumika, kwenye cash account ni kiasi gani, kwenye tires tulitumia kiasi gani, inventories, kila kitu inakupa hiyo taarifa kwenye petty cash, kiwango cha pesa kilichotoka, kiwango cha pesa kilichotumika, vyote hivi vinaonekana. Yes. Kama mfanyabiashara, kama uko kwenye courier services, kuna gharama za hapa na pale. Usipokuwa na mfumo unaoweza kukuonyesha kila pesa inayotoka inaenda wapi, ni very risky, kwa sababu muda wowote unaweza kupoteza na usijue. Unashangaa mteja analipa at the end of the day, lakini hautengenezi faida. Kumbe sababu ni kwamba hautrack. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutrack shughuli zako, gharama zako zote unazotumia.